Obadia akaona, Bwana, mimi nafanya kazi ikulu, siwezi kukubali wachungaji wachinjwe. Akawa anakwenda kwenye mji, anawachukua wachungaji, anawaficha kwenye pango. Nikagundua kuna aina mbili za wachungaji. Kuna wachungaji wako chini ya pango kule kwa sababu ya kumwogopa Yezebeli. Kimya, tulia, nyamaza, tii ili uishi. Kuna wachungaji wengine ni operational. Wao wako kama Elia, wakati wachungaji wengine wako ndani ya mapango, wenyewe wako juu, wanasema zinapigwa hapa hapa mpaka kieleweke. Wakati Yezebeli anatamalaki nchi, Mungu huwa anainua mtu mahali wa kumshughulikia kama ilivyo desturi yake. Ni desturi ya Mungu. Nikwambie jambo haraka haraka, alafu baadaye tukimbie. Kwenye kila kizazi Mungu aliinua mtu anayefanana na kile kizazi. Narudia tena, in every generation and every country God anointed someone who was powerful enough in that generation. We are living in a technological generation. Watu hawasikii maneno matupu. Kila kizazi na mziki wake na kila watu na biti yao. Kama uko kwenye kizazi hiki, hakikisha unaweza kucheza biti yetu. Mwambie mwenzako mwenye sikio na afahamu. Yezebeli akaishika Israeli yote. Mfalme Ahabu kwa desturi alikuwa ni mtu mwema anayempenda Mungu kabisa, lakini mkewe anampeleka kule anakotaka, anataka kuua hawa, anataka kuangamiza hawa. Na katika Israeli watu wakaangamia. Ndiyo maana Mungu akampaka mafuta Jehu, akamwambia shughulika na Yezebeli na familia yake, umondoe katika nchi. Basi Mungu akampaka mafuta Jehu. Jehu alipokuwa mfalme akaanza na familia ya Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni mwanamke lakini mwenye nguvu sana. Na Yezebeli alikuwa kila mezani kwake na wachawi wanaume kama 800. Mwanamke lakini akiwa mezani anakula kana wanaume wachawi makuhani kama 800. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 19. Yezebeli akajaribu amuue, akajaribu kumuua Eliya Mtishbi. Kale kamama kwenye majaribio yake, labda hujawahi kuona, kakawaua manabii wote. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Obadia, akawachukua manabii akawaficha kwenye mapango. Manabii wote wakachukuliwa na mtu mmoja. Kulikuwa na mtu anafanya kazi kwenye familia ya mfalme anaitwa Obadia. Obadia alikuwa ni kama protocol person ikulu. Kale kamama kanaagiza leo Samaria wachungaji wote wachinjwe. Wanakwenda wanachinjwa. Leo Yezreeli wachungaji wote wachinjwe. Sasa huyu bwana anaitwa Obadia akaona, Bwana, mimi nafanya kazi ikulu, siwezi kukubali wachungaji wachinjwe. Akawa anakwenda kwenye mji, anawachukua wachungaji, anawaficha kwenye pango, anawaletea chakula, anawalisha. Wanaogopa kale kamama, si mchezo. Si mchezo Yezebeli. Wachungaji wamefichwa kwenye pango, alafu huyu Obadia anawawekea chakula kila siku. Wamekaa mle miaka, wako ndani ya pango. Nikagundua kuna aina mbili za wachungaji. Kuna wachungaji wako chini ya pango kule kwa sababu ya kumwogopa Yezebeli. Kimya, tulia, nyamaza, tii ili uishi. Kuna wachungaji wengine ni operational. Wao wako kama Elia, wakati wachungaji wengine wako ndani ya mapango, wenyewe wako juu, wanasema zinapigwa hapa hapa mpaka kieleweke. Wawili 150 wako chini, lakini watumishi wa Mungu ila wametulia, hawana upako wa kuzungumza. Kale kamama kakikoroma kwenye pango wanalala kabisa. Obadia anawaambia, Bwana, muwe mnapumua polepole, Yezebeli anaweza kupita eneo hili. Wanakuwa wanaomba tu, utufiche Bwana, tunajifunika kwa damu yako, tunajizungushia malaika, tunaomba utuzunguke Bwana, tunalala ndani ya msalaba wako. Lakini kuna wanaume wengine wao wanakataa kujifunika kwa damu ya Yesu. Wao wanaamua kusimama na kusema, ninavaa silaha za vita. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Hawa wanaume wakagundua, hapana, lazima tuende tukapigane vita. Maandiko yanasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Bwana, hatutaogopa ijapobadilika nchi, yajapotetemeka.
Milima moyoni mwake. Biblia inasema waziwazi, Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ndiye ngome yangu na uzima wangu, nimhofu nani? Kuna wakati wa kuomba, ukafunga, ukalia, na kuna wakati unapiga hatua, unasema natokea mbele. Lakini wale wenye uwezo wa kufanya hivyo ni kina Eliya peke yake. Biblia inasema yeye ayapendaye maisha yake atayapoteza, na yeye atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata tena. Wale watu wote waliomtafuta Bwana walimtafuta kwa maisha yao yote. Hebu sema amen. Duniani kuna watumishi wa Mungu, Mungu amewaweka. Kuna wengine ameweka roho ndani yao, ambayo roho hii they don't quit from the battlefront. Hawawezi wakaondoka uwanja wa vita. Sasa wale watumishi wengine wale wamelala kwenye pango, wanapumua polepole. Obadia anatoa siri ya ikulu, anawaambia kwamba Bwana, hebu subiri mimi niwaletee chakula humpumueni. Kesho Yezebeli atatembelea eneo hili, anawatafuta. Ninaomba kesho asitoke hata mtu mmoja kupiga mswaki. Watumishi wa Mungu wanasema amen. Wanaendelea kujifunika kwa damu ya Yesu. Wanasema Bwana tuzungukie, wanasema Bwana tulinde. Lakini nakwambia ule wakati wa kulala ndani ya pango na kusema Bwana tulinde umekwisha. Ni wakati wa kutoka kupigana vita, ni wakati wa kuibeba beramu ya Bwana, ni wakati wa kusema, maana ukinyamaza wewe Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine, na wewe pamoja na watu wako mtaangamizwa kwa upanga. Maandiko matakatifu yanasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumainia. Waebrania sura ya 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini ya juu ya hayo? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Kutoka sura ya 14 na mstari wa 12 hadi wa 15. Neno hili tuliakunalo leo huko utawaambia wana wa Israeli. Ule mstari wa 13, Musa akawaambia msiogope, waambie watu wasiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana wa Misri mliowaona wale hamtawaona tena milele. Mpigieni Bwana makofi, haleluya. Wa Misri mnaowaona pale hawataona tena milele. Piga Bwana. Mungu aliyasema hayo kwa sababu wana wa Israeli walifika kwenye bahari. Bahari imejaa. Kulia mlima Sinai, kushoto mlima Sinai, nyuma majeshi ya Farao, mbele kuna bahari, hawana boti. Wakaangalia kulia, wakaangalia kushoto, wakaona haiwezekani. Nyuma hawawezi wakaenda, mbele hawawezi wakaenda, kulia haiwezekani kwenda, kushoto haiwezekani kwenda. Wakaanza kumlilia Musa. Ndipo Mungu akamwambia Musa, Musa, kwa nini wananililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, maana nitawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nasema katika jina la Yesu, Mungu atakupigania wewe nawe utanyamaza kimya. Mungu atapigania biashara yako nawe utanyamaza kimya. Mungu ataipigania Tanzania nawe utanyamaza kimya, maana vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Hebu mpigie. Sasa sikiliza kidogo, mtumishi wa Bwana wako kwenye mapango pale. Mungu ameweka Obadia kila sehemu wa kuleta taarifa. Ewe Obadia uliye wizara ya afya, leta taarifa. Ewe Obadia uliye Ikulu, leta taarifa. Ewe Obadia uliye TANESCO, leta taarifa. Ewe Obadia uliye bungeni, leta taarifa. Ewe Obadia uliye wizara ya mambo ya ndani, leta taarifa. Ole wako ubaki na taarifa hizo, Yezebeli atakugeuzia kipanga. Kila mahali Mungu ameweka kina Obadia wanaokaa mahali fulani, wakisikia jambo la kuangamiza manabii wa Bwana wanaleta taarifa. Obadia haleti taarifa peke yake, analeta na maji, analeta na mkate, anawaambia na watumishi wa Bwana, laleni sawa sawa. Wakati Obadia anatenda mambo hayo, Eliya yeye anaomba kutana na mfalme Ahabu, anaomba mechi ya kirafiki na mfalme Ahabu, anaomba wakutane ili ijulikane kwamba Mungu anaweza kuokoa kwa wengi au kwa wachache. Mwambie mwenzako amen. Kwa maana Kwa kwanza Yohana sura ya 5 na mstari wa 14 hadi wa 15 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia, na kama tunajua ya kwamba atusikia, basi tunacho kile tukiombacho. Zaburi 124 mstari wa kwanza naipenda sana hivi, inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Lakini napenda Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari wa 16 inasema, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Ina maana na sisi tuko pamoja na jeshi, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na adui. Simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, maana Wamisri uliowaona wale hautawaona tena milele. Mungu anasema kwenye neno lake, ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Hebu sema, na weza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Amen. Wee! Hebu kaa kidogo. Yarando koposa peratake mama la beratata shaka papa papa. Nataka uchemke kidogo ili jeshi naliandaa jeshi kwa ajili ya vita sasa. Maana yake kila askari vaa upanga wako sasa, na yule mwoga sasa, hebu chemka sasa. Ile saa uliyoisubiri imefika sasa, ile saa ya kukabiliana na Yezebeli uso kwa uso. Hii ndiyo saa yenyewe sasa. Yale maombi uliyoyaomba miaka yote, hii ndiyo saa yake. Wee! One thing I know, the more the storms, the higher we fly, the higher we go. I tell you something, do not ask God to remove your problems. Ask God to bring more problems, but also gives you power to fly higher over your problems. Higher! Pale, sikiliza vizuri. Mtumishi wa Bwana ametulia pale. Obadia anatokea Ikulu. Asubuhi ameleta mkate na maji. Wanamuuliza hali halisi vipi kule? Kale kamama kamelegeza msimamo. Obadia anawaambia jana ilikuwa afadhali, leo ni mbaya zaidi. Makuhani wake na uchawi wake umetengenezwa vizuri. Ikiwa liko jambo mimi nalipenda ni wakati Mungu anaporuhusu mawimbi yampate mtu. Sasa unaweza kuona, hebu nikuonyeshe kidogo kidogo haraka haraka. Kila mfalme aliyekuja katika Israeli alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme, lakini na jukumu maalum. Nikupe mfano. Mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa anaitwa nani? Sauli. Alikuwa amepakwa mafuta awaangamize Waamaleki kabisa, awafute juu ya nchi. Akashindwa kutimiza kusudi lake, akatimuliwa ufalme. Mfalme wa pili aliyefuata aliyekuwa anaitwa nani? Aliyekuwa anaitwa nani? Daudi. Alikuwa amepakwa mafuta ashindane na Wafilisti. Akashindana na Wafilisti, anaingia tu kwenye ufalme, akaambiwa akawatahiri kwa nguvu wanaume 150. Wameligusa jitu, limeamka jitu, linaanza kujitikisa sasa, linasema nataka kufanya kazi duniani, nataka kuzigeuza tawala za dunia ziwe za mwana kondoo. Mwambie mwenzako amen. Watumishi wa Mungu wamelala kwenye pango, wachungaji 150. Shughuli ni mbili tu: kuomba ulinzi wa Mungu na kusubiri Obadia alete chakula na maji. This is what I call defensive prayer. Maombi ya kujilinda. Baba Mungu, ninataka kulala. Ninaomba malaika wakae kwenye madirisha ya nyumba yangu. Malaika nao wanasema kwa kweli tutakaa, lakini tutakaa mpaka lini? Baba Mungu, ninaomba mtu asiguse gari yangu. Kibaka atakayegusa gari yangu mkate mkono. Malaika wanasema tutakata mpaka lini? Baba Mungu, naomba asije mtu akanichukua msukule wakati nimelala usiku.
Watu wa malaika wanasema ndio, we protect you. Baba Mungu tunaomba, nipe akili, chukua akili. Anaamka kesho anakwenda kazini. Hiyo ni Wakristo wa wastani ambao wanaomba ulinzi. Wakristo wachanga wanaomba ulinzi juu ya mashetani, juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya Yezebeli. Jambo hilo ni zuri kwa Wakristo wachanga, lakini anatakiwa kuwa Mkristo wa kusema hivi, huyu anayenishambulia huwa anatokea wapi? Kwa nini siku zote niwe namsubiri yeye anakuja, yeye huwa anatokea wapi? Kwa nini na mimi nisiende kule anakotokea, tukazipange kule, ili nimzuie, ili nimshikishe adabu, ili nimwambie kuanzia leo wache kuja tena, shika adabu yako uniache. Wakristo wa namna hiyo ndiyo wale aliyowasema Mtume Paulo, akasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka za giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na mkisha kuyafanya hayo, simameni. Yani manake msiwe mmekaa, simameni hali mmevaa diria haki kifuani mwenu. Anasema lazima tusimame. Ina maana kuna Wakristo ambao wanawaza hivi, anayenishambulia anakaa wapi, anaishi wapi, anafanya kazi gani, yeye ni nani, ana ujasiri gani? Kwa nini mimi niwe najilinda kila siku? Nafunga safari na kwenda kwenye kambi yake, tukaonanie makao makuu yake. Nimechoka vita kuu inapiganiwa kwenye uwanja wangu, kwenye ulimwengu wa roho. Tunafunga safari, tunamfuata Yezebeli, tunakwenda pale alipo, tunamwambia Yezebeli, sasa leo ndio Jehu amekuja. Yehu wa kizazi hiki amekuja akate kichwa pamoja na watu waliokupa kiburi. Mwambie mtu amen, amen. Kuna wakati wa kupiga ukiwa kwenye maombi, la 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 bandurukoposiandala kaberata iporata, na kuna wakati unatoka. Angalia maisha ya Yesu. Angalia maisha ya Yesu. Kuna wakati Yesu, soma kwenye Biblia, Herode anamtafuta kumuua Yesu. Yesu akakimbia, akaenda kujificha Misri. Bwana Yesu, mbona umejificha? Ni wakati wa kujificha. Angekujibu ni saa ya kujificha. Haitoshi. Kuna wakati Mtume Paulo anatafuta na watu tu. Yuko ghorofa ya tatu, watu wamejaa mlangoni wanasema yuko wapi Mtume Paulo? Akaweka kwenye kikapu gorofani Mtume Paulo. Alipodondoka chini, unafikiri alitembea? Hawezi kutembea Mtume Paulo. Watu wanatafuta wamuue, ikabidi kikapu. Ni kama hapa nilipo hapa, huku kuna watu wanamtafuta Pastor Gwajima. Sasa mama mmoja ana kikapu akaanza kumshusha hapa. Huyu unafikiri ukishushwa kwenye kikapu hapo utatembea? Unapenya pale. Yaani hebu jaribu kuwaza, mtumishi wa Bwana anapenya pale kwenye ukuta mbio. Aliyeandika nusu ya Biblia, ameandika Warumi, ameandika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, ameandika Wagalatia, ameandika Waefeso, ameandika nusu ya Biblia, anatimka mbio. Kimbia. Kwa nini? Ni wakati wa kukimbia. Ni Roho Mtakatifu anamtia nguvu mtu kukimbia. Mungu anachofanya wakati ule ni kukupa nguvu ya kukimbia, kwamba you run, it's time to run. Yote yale ni ya rohoni. Alafu siku nyingine Yesu akaona, siku moja Yesu akambeba, wanataka kumsukuma wamtupe kwenye ukuta. Walipokuwa wanataka kumtupa kwenye ukuta, Biblia inasema Yesu akasema wacha nionyeshe kidogo. Akapita katikati yao, akapita katikati yao hapo, pita katikati yao, akapita katikati yao. Hebu sema anapita katikati yao. Kwa nini? Ni saa yake. Siku nyingine Yesu akaingia hekaluni, akawakuta jamaa wanauza njiwa. Hebu jaribu kuwaza, humu kuna matenga ya njiwa. Wanauza njiwa na wanauza kondoo na mbuzi. Alafu Biblia inasema wamefanya nyumba kuwa bureau de change. Wengine wanabadilisha hela hapa, badilisha 50 50 50, ng'ombe ng'ombe ng'ombe, punda punda punda, nguruwe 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 hapa leo hekaluni. Yesu akasema hapa Bwana nipige watu. Ni eneo peke yake mahali ambapo Yesu alitembeza mkongoto, sio wa kiroho. Kikoto, akachukua kikoto. Kikoto ni kamba imefungwa kalungu kule mbele. Ni kamba lakini kule mbele ina kalungu, inaitwa kikoto. Anamfuata mtu mmoja muuza njiwa, Kimoja tu ameshaondoka. Lakini huwezi kusema mwana wa Mungu anawapigaje. Ni saa ya kuwapiga. Anambandika mmoja muuza njiwa te. Anakimbia anaziacha njiwa. Alafu Yesu anazifungulia njiwa, ondoke. Anamfuata mmoja money changer te. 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 Mwana wa Mungu anachakaza, anatembeza kipigo. Ungekuwa leo ungewaza kwamba sasa jamaa mbona hawakumjibu? Kwamba akafika kwa jamaa moja aliuza njiwa, likasema Bwana tuzipange Bwana. Saa ya kuwapiga, Mungu akiamua wapige, Mungu anawafanya wasinyae, wananyauka kabisa, maana ni saa yao ya kupigwa. Kuna upako maalum wa kuamua wanyauke. Ninawaamuru wanyauke kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaamuru wanyauke kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema nyauka. Sasa ikafika saa ya Yezebeli kukatwa maini. Mungu baada ya Elia kuwa ametenda kazi, Mungu akamuinua mtu mmoja anaitwa Yehu. Yehu alipoapishwa tu kuwa mfalme, amepakwa mafuta. Watu wakamuuliza Yehu, tupe msimamo. Amekuwa Ahabu na Yezebeli, tupe msimamo. Yehu akasema, Ahabu alimtumikia Yezebeli, mimi zaidi. Wachawi, tumepata. Yehu akasema, mimi Yezebeli nitamtumikia Baali zaidi. Kumbe yule jamaa ana agenda moyoni. Akapakwa mafuta kuwa mfalme. Alafu Yehu akamwambia, jamani, leo ni siku sherehe ya kuazimisha wachawi. Mimi nataka kuwaheshimu wachawi. Imeandikwa ndani ya Biblia. Jehu akamwambia manabii wa Baali wote, wasoma nyota wote, waganga wa kienyeji wote, wapiga ramli wote, walukaji wote, wasoma dua wote, watengeneza matalasimu wote waitwe. Ahabu akasema na waje wamevaa nguo rasmi. Yaani kama mtu anauanga amekuja kabisa amevaa kuanga yani. Mfalme wa nchi anaamrisha. Akasema nataka kuwa na sherehe. Basi siku hiyo ilikuwa komesha. Wachawi kila mmoja wanakwenda. Biblia inasema ile nyumba ya Baali wakajaa kweli kweli. Mfalme anawatega pale. Jehu alikuwa ni mtu anaendesha gari kwa kasi. Siku moja Jehu alikuwa anakwenda mahali, wakaiona farasi yake kwa mbali, wakaulizana ni nani huyo? Wakasema mwendo wa farasi ni kama wa Jehu. Hatujui ni nani, lakini farasi anapokuja ni kama Jehu. Yaani farasi wake ni kama Jehu. Akawaambia manabii wa Baali wote, ingieni ndani ya nyumba, nataka kuwapa heshima. Watu wakaingia mle ndani. Halafu akasema, jamani, nataka sasa sherehe yetu ianze. Ila naomba muangalie humu ndani asiwemo nabii wa Yehova hata mmoja. Kwa sababu Jehu alisema kwa sababu ya mlo kuna manabii wa Jehova wanaweza kujiingiza mle ndani, hawajui kinachoendelea. Wakaona, akasema jamani, angalieni. Wakaanza kukagua, wewe si wa Yehova wewe, wakatolewa wale mabwana. Jehu akasema fungeni milango, ibada ianze. Ataka kukomesha Yezebeli. Walipofunga mlango, akaandaa watu nje, wanaume, akawaambia wote walio ndani nataka mkate kichwa. Akawaambia akibaki mtu mmoja, akiponyoka mtu mmoja, kichwa chako kinakaa badala yake. Jaribu kujiuliza mabwana walivyochapa wale. Alafu akafungua mlango, ki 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 ki. Jehu amesimama pembeni pale. Unaweza kuona ni ukatili wa namna gani, lakini inaonyesha Mungu alivyokuwa anachukia nchi kuongozwa na roho ya wachawi. Wakapigwa kisu wote, chanja wote, chanja wote, chanja wote, chanja wote, wakamaliza. Biblia inasema hivyo ndivyo Mungu na Jehu alivyokomesha kabisa Yezebeli katika nchi. Jehu akapiga hatua akaenda kwa Yezebeli. Mume wake ameshafariki vitani. Akaenda kwa Yezebeli. Alipofika kwa Yezebeli akakakuta kamama kale kachawi kamekaa dirishani. Soma Biblia inasema kalipomwona Yehu kakaingia ndani kupaka wanja.
Kakapaka wanja, kajipamba vizuri na midomo yake hiyo, kakachungulia dirishani, kana smile mbele ya Yehu. Jehu linasema paka wanja, lefusha kope, leo ni saa ya kufa. Tengeneza mkorogo kama uwezavyo, leo nakufa. Na mimi nawatangazia saa yao imefika kwa jina la Yesu. Nasema saa yao imefika kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzao, kwa nini saa yao imefika? Mwambie jitu limeamka, limejitikisa. Jehu akamwambia Yezebeli, shuka chini. Kakashuka kamama. Biblia inasema Jehu akamkanyaga Yezebeli shingoni, peke kata kichwa. Huyu bwana akafyeka mabaali wote na akamchinja Yezebeli. Kwa hiyo kila kizazi na mziki wake na kila watu na biti yao.